Binadamu kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani. Broken heart, broken heart, broken heart. Natamani muda ungerudi nyuma, wala unikuombe msamaha, wenda ngepoa kwa amani. Ona hili jeraha taliuguzana nani? Ah, ah, mm. Aliambiwa kukosea ni binadamu, kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani yangu na mina wivu, kuhisaliwa mali yangu kumbe ni kubu.
Ujumbe wako niliona. Sema ilikuwa nije jana, lakini kutokana kidogo na majukumu yangu kuwa mengi iliniwia ugumu, lakini ndo maana leo nimejitahidi niko hapa. Kwa hiyo nakusikiliza mama wangu.
Nimekuita kwanza, nilitumaini kwamba utafika jana, lakini haukufika. Nilichokuitia mwanangu, hivi mpaka muda huu hauna hata fikira za kuweza kufikiria juu ya familia? Umeoa mke mzuri sawa, sikatai. Leo ni mwaka wa tatu, hata mimba hamna mwanamke, hata dalili tu za kwamba anatema hata kutema hakuna. Vijana wenzio unawaona huko mtaani wanatembea na vitoto vyao, kimwanamke unakutana nacho wakati mwingine natamani nakutana na kibinti kina ujauzito, natamani kweli, nasema Mungu wangu, hivi na mimi lini mkamwana wangu atapata ujauzito na mimi nikawa najivunia kwa mama wenzangu. Unafikiria nini juu ya hilo?
Labda mimi niseme kitu kimoja mama wangu. Unajua hata wahenga walisema kwamba mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo sio kama mimi napenda eti miaka 3 sasa sina mtoto, sijaitwa baba, sitoshe mama wangu. Unatamani uitwe bibi, unatamani uone faida ya kuzaa, kwamba ulizaa mtoto wa kiume ambaye ni mimi, kesho na kesho kutwa tengeneze familia, upanue ukoo kupitia mimi, ni sawa. Lakini mamangu, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, hebu naomba nipe muda kidogo. Najitahidi sana kupambana ili mke wangu aweze kunizalia mtoto, lakini sidhani kama tunaweza kushindana na Mungu. Leo hii utahisi kwamba tatizo lipo kwa mwanamke, kumbe sometimes tatizo lipo kwangu, au la, wote hatuna matatizo. Mungu anakuwa hajapanga bado mama wangu. Kwa mimi ningeomba jaribu kunipa muda kidogo mama wangu. Mimi mwenyewe naipenda familia yangu, naipambania. Natarajia kesho na kesho kutwa mama nikupigie simu, mama njoo bebe mjukuu, au nimlete hapo ucheze naye ukimbizane naye, lakini ndio hivyo mama wangu.
Jamani, Miraji mwanangu, hivi umekutwa na nini hasa eh? Hivi kumbe muda wote huo unapiga kelele hapa, wewe halimo kabisa akilini mwako. Umerogwa eh? Eti niwe na moyo mpana. Moyo mpana kitu gani? Tangu muda wote huo wewe hufikiria hata kuona aibu kwa vijana wenzio eh? Mbona wewe mwanangu umekamilika? Halafu swala unaponiambia sijui ni sijui labda mi una madhaifu, una madhaifu kitu gani? Mimi najua mwanangu wewe huna madhaifu yoyote. Ni kijana mtoto wangu, nimekuzaa, nimekamilisha kabisa kama kila kitu kimekamilika. Sasa huo udhaifu unatoka wapi? Eh? Yule mwanamke atakuwa na shida zake. Halafu hata hivyo mwanangu, mbona ni kijana mzuri? Eh? Kiasi kwamba ukienda kwenye familia yoyote kuchumbia, hakuna binti atakayekukataa.
Unakaa kung'ang'ania hicho kimwanamke mpaka muda gani? Miaka 3 ujionee aibu. Miraji, naomba unisikilize kwa makini. Simuhitaji huyo mwanamke. Tena ikibidi nitakutafutia mwanamke mwingine.
Sasa mama, hapo naona unakuwa haujengi sasa. Sasa kweli mama, mimi ni wa kunitafutia mwanamke na umri huu? Mimi mama nitafutia mwanamke wa kuoa?
Naona umelala, umelala sana. Nikuamshe basi. Uwe kama vijana wenzio.
Mama, nikwambie kitu kimoja kwanza. Hebu naomba uniwie radhi, alafu talifanyia kazi swala.
Mwanangu mbona mzuri jamani? Eh? Eti kuna mapungufu. Mapungufu gani? Hicho kimwanamke chenyewe ndio kina mapungufu yake, hakizaagi sijui miaka mingapi sasa hivi. Kwanza laiti ningejua kama kitakuwa na matatizo ya hivi, wala hata nisingehangaika kumkaribisha mkamwana. Tamtafutia binti mwingine.
Ona hili jeraha taliuguzana nani? Umeniachia bara, moyoni sina amani. Ona hili jeraha taliuguzana nani? Umeniachia bara, moyoni sina amani. Hey, broken heart, broken heart, broken heart. Broken heart, broken heart, broken heart. Broken heart, broken heart, broken heart. Broken heart, broken heart, broken heart.
Shikamoo.
Bwana, una kazi za kufanya?
Mama.
Shikamoo nani? Hivi mwanangu kwanza yuko wapi?
Mama yupo ndani.
Hivi we binti, unajua nilikuthamini hivi. Nini hasa kinachokufanya mpaka umng'ang'anie mwanangu? Eh? Mwangalie kwanza. Huna kwenu eh? Hivi ni muda gani sasa hivi? Hujionei haya? Kukaa kwa mwanaume unakula tu usiku na mchana, alete hiki unabugia, alete hiki unabugia. Mwangalie mwana Isaya huyu. Kazi kunichokesha tu mwanangu. Au kwenu ni maskini sana eh? Unataka ukae kwenye kimvuli. Kimvuli hiki huwezi ukakikaa hivi hivi bila faida. Kujaza choo. Eh? Sinaongea na wewe.
Lakini mama, mimi kosa langu ni lipi hapo?
Eti kosa lako ni lipi? Hulijui? Kosa lako ni tumbo hili mama. Matumbo yenye faida ndo kama hivyo. Tumbo lako halina faida, eti hujui kosa lako. Tumbo lako ndo kosa la kukufanya usikae hapa. Na sasa nimekuja, nasema hivi, utaondoka.
Mama, anayepanga kuzaa sio mimi. Mama, kuzaa ni mpango ya Mungu. Mbona mnanionea mama? Hata mi mtoto namhitaji. Mama, mtoto namhitaji sana kushinda hata nyie, lakini nashangaa mnavyonihukumu. Mama, mi nimeshapima na nikajikuta sina tatizo. Nilikuwa naomba umwambie mwanao mama, naye aende akapime ili tujue tatizo ni nini mama yangu. Nakuomba mama, unisaidie kuongea na mwanao ili akapime tujue tatizo lipo kwa nani mama.
Ujue nimekusikiliza muda mrefu, nikajua labda utaongea point kwamba umepima labda ukajikuta ni mjamzito tayari, kumbe ndo zile ngojera zako. Sasa nisikilize kwa makini, maneno matupu wala siwezi kuyasikiliza hata siku moja. Mwanangu hana tatizo, nimemzaa mwenyewe mpaka kumfikisha hapo, wewe unampata yuko mzima. Angekuwa na tatizo wala usingelikuwa hapa mama. Nasema hivi, siwezi kukaa na kitu ambacho hakina faida, kujaza choo. Naomba uondoke. Kama usipoondoka leo kwa hiari yako, utakuja uondoke kwa aibu. Sijui unanielewa? Wewe ni mgumba tasa, halafu sijui umenirogea mwanangu wewe. Hivi ni bure kweli? Kama ingelikuwa bure, hawezi kukung'ang'ania bila sababu. Huna lolote linalokukalisha hapa. Mwana Isaya mkubwa wewe, na utaondoka. Mimi ndo mama yake. Muone. Na utaondoka. Usipoondoka kwa hiari yako utaondoka kwa aibu. Mshenzi mkubwa wewe.
Lakini mama, mbona unanichukia kiasi hiki? Sio kosa langu mama.
Sitaki maneno.
Mama, sio kosa langu mimi.
Mimi ni mzazi wake. Nitamtafutia mwanamke mwingine anayemstahili na sio wewe kengele wewe. Sijui unanielewa? Nitamtafutia mwanamke mwingine na sio wewe. Haustahili kukaa kwenye hii nyumba, mwana Isaya wewe.
Aliyeumbiwa kukosea ni binadamu. Kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani yangu na mina wivu, kuhisaliwa mali yangu kumbe ni kubu. Natamani muda ungerudi nyuma.